Jumamosi hii ya tarehe 16 Disemba pamefanyika tuzo za filamu Tanzania ambazo zimefanyika katika ukumbi wa The Superdome Masaki na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali. Sasa miongoni mwa washindi katika tuzo hizo ni pamoja na Ngelikah ambaye ameshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike.
Congratulations. Congratulations. Tuonyeshe tuzo sasa. Ah, usilie. Unaona sasa anaanza kulia.
It is here. It is. God is so good, guys. Thank you so much for voting. Asanteni kwa kunipigia kura. I love you. I appreciate you. Best Actress of Tanzania 2023 is me.
Mwigizaji bora wa kiume ameshinda Hakim bin Juma, na vile vile filamu bora ndefu imeshinda Jungwa, huku Love Transfusion hii hapa imechukua tuzo ya Best Screenplay pamoja na Best Cinematography. Then Joti ameibuka mshindi katika tuzo ya filamu bora ya ucheshi, yani ya comedy, iitwayo Maharage ya Mbeya. Kwa upande wake Jennifer Kyaka amekuwa mwigizaji bora wa kike chaguo la mtazamaji. Romy Jons kashinda mwigizaji bora wa kiume chaguo la mtazamaji. Mkojani kaibuka na tuzo mbili ambazo ni pamoja na mchekeshaji bora wa mwaka na vile vile best series ya comedy ya online. Hao ni miongoni mwa washindi katika tuzo zilizotolewa usiku wa Jumamosi. Bila shaka baadaye bodi ya filamu watashare orodha nzima ya washindi wa usiku. Lakini kwa upande wa burudani, wasanii waliotumbuiza ni pamoja na Baraka the Prince na vile vile ametumbuiza Kontawa. So hongera sana kwa washindi wa tuzo zilizotolewa Jumamosi hapo The Superdome.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.